Kufundishwa ni kufunguliwa macho ya ndani. Fundisho sahihi ni opena ya macho. Kila kufundishwa ama kila baada ya kufundishwa unapaswa kuwa na mtazamo mpya, kwa sababu kufundishwa ni kufunguliwa macho ya ndani. Kila kufundishwa kunafungua macho ya ufahamu. Mara baada ya kufundishwa unapaswa kuwa na mtazamo wa ushindi. Mara baada ya kufundishwa unapaswa kuwa na mtazamo wa utawala, dominion. Mara baada ya kufundishwa unapaswa kuwa na mtazamo mpya wa utawala. Maisha ni mitazamo. Ndio maana kilichokuzuia mwingine alikitazama kwa jicho lingine hakikumzuia. Mtazamo ukibadilika ni maisha yamebadilika. Kinachobadilisha mtazamo ni fundisho sahihi. So kufundishwa ni kufunguliwa macho ya ufahamu. Ulichokuwa unakitazama negative, unapaswa kuwa na mtazamo mwingine. Mara baada ya kufundishwa, kimtazamo usibaki vile vile, hautaona shuhuda. Mafundisho yana nguvu ya kukubadilishia mtazamo. Mafundisho hutupa mtazamo imara. Ukimpata kuhani afundishaye, umetoboa. Wewe ambaye umeitazama video hii, ninakusihi na ninakuomba sana mtu wa Mungu, kwa kuwa mafundisho yetu yamekuwa kichochezi kikuu cha miujiza ya watu, kwa kuwa mafundisho yetu yamekuwa sababu kuu ya mabadiliko ya maisha na tabia za watu, ninakuomba nenda pale YouTube alafu utasearch Mbingu Duniani TV. Ukishaona akaunti yetu pale, ninaomba usubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata mafundisho, na Mungu akubariki na Mungu akutunze. Be blessed, na hakika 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 maisha yako hayatabaki vile kupitia neno ambalo Mungu analishusha kupitia sisi. Hallelujah.